Kwa jina naitwa Fatuma Athumani Salumu. Nimekuja hapa kwa lengo la kuomba msaada. Mwanafunzi kafaulu, ila nilikuwa sina uwezo wa kuweza kumuhitajia mahitaji mengine. Kwa hiyo shehe ndo hivyo nikawa nimeomba. Kwa kweli huyu mwanafunzi amesoma maisha ya shida sana. Baba ndo hivyo aliwatelekeza ni muda mrefu. Kwa hiyo mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Mtoto huyo amemalizia wapi?
Alimalizia shule ya msingi Bumbuta. Ndiyo.
Amepangiwa shule gani?
Hajapangiwa shule, alipangiwa shule ya msingi Bumbuta, lakini sasa kufuatana na kule nyumbani hakuna mtu wa kukaa naye, mimi sipo kule. Kwa hiyo ndo akaamua kuja kwa mama mzazi.
Sasa hivi kafaulu, anaenda sekondari. Kapangiwa shule gani ya sekondari?
Kapangiwa Hijra.
Hijira.
Ndiyo.
Hijira shule ya sekondari.
Ndiyo.
Hijira tunafahamu ni shule ambayo ni ya Kiislamu na gharama zake wanatoa, ni shule binafsi. Labda ada ya kumpeleka pale imepatikana wapi? Maanake umesema kwamba huna uwezo na wazaa baba aliwakimbia.
Ndiyo. Kule amepata mfadhili wa kuweza kumlipia ada kwa mwaka mzima mpaka atakapomaliza.
Ndio.
Ndiyo.
Uliwaza nini kuja ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma kwa Sheikh Mustafa kuja kuomba baadhi ya vitu?
Mahitaji alipelea kidogo. Ndiyo, ndo nikaamua bora nije kwa shehe wa mkoa aweze kunisaidia.
Kabla ya kufikia hatua hii, mwanzoni ulikuwa unakabiliwa na changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi za maisha ninazokabiliana nazo. Baba kaniachia familia, mimi ndo nahangaika na kuna wanafunzi wengine ndo hivyo, mahitaji ni kwangu tu. Kwa hiyo ndo hivyo nikawa nimekuja hapa kwa shehe kuomba msaada.
Baba amekuacha na watoto wangapi?
Na watoto 7.
Watoto 7. Na wote wanasoma.
Ndiyo. Wanaosoma ni watatu, ndo walobaki wanasoma. Namwambia tu mimi namsii akazane kusoma ili apate kusaidia na hawa wenzake walobaki. Akazane tu masomo, maisha kama anavyoyaona, mama anahangaika na changamoto nyingi za maisha. Namshukuru sana shehe, ameweza kunisaidia daftari, kalamu, viatu, begi. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu atamlipia.
Unatoa ushauri gani kwa viongozi wa dini?
Viongozi wa dini natoa ushauri waendelee tu kuwasaidia na hao wengine ambao hawajiwezi. Mwenyezi Mungu atawalipia badala.
Kwa majina naitwa Abdul Ibrahim Mohamed. Nilisoma shule ya msingi Bumbuta, nikafaulu,
Umefaulu shule gani?
nimefaulu shule ya sekondari.
Matokeo yalikuja yalivyotoka, ulipata wastani gani?
Nilipata wastani wa C.
Wasi.
Ndio.
Tuambie sasa mpaka kuja hapa ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma.
Changamoto za maisha, mama ndo hivyo alishindwa kuninunulia baadhi ya mahitaji, ndo tukaamua kuja kwa shehe wa mkoa ili atusaidie.
Sasa hivi umepangiwa shule ya sekondari ipi?
Hijra.
Hijira.
Ndio.
Nani anakulipia ada? Manake Hijira ni shule ya binafsi.
Nimepata mfadhili anayenilipia ada kwa mwaka mpaka nitakapomaliza.
Mpaka utakapomaliza.
Ndio.
Kila laheri.
Amina.
Labda unatoa sasa wito gani, au wewe kwanza kabla wito, unaona mzazi anavyohangaika, anakutafutia kila njia uweze kusoma, unamwahidi nini mzazi?
Tamahidi nitafanya mazuri kwenye masomo, tajitahidi kusoma kwa bidii ili nipate ufaulu mzuri.
Tuambie sasa, unatamani kuwa nani?
Natamani kuwa kiongozi wa serikali. Ndio.
Sawa, toa ushauri kwa baadhi ya wazazi na jamii.
Kwa baadhi ya wazazi wawanunulie wanafunzi uniform, kama ndio hivyo na changamoto, na wenyewe watafute watu wa kuwasaidia ili wanafunzi waweze kupata masomo na wenyewe wasome kwa bidii.
Una neno lolote kwa Shehe wa mkoa wa Dodoma?
Namshukuru sana Shehe wa mkoa wa Dodoma kwa kunisaidia vitu nilivyopata, vitu ambavyo vilipelea. Kwa hiyo namshukuru sana.